Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko kwenye maandalizi ya kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa mujibu wa Sheria ya Takwimu sura 351. Serikali inaendelea na maandalizi ya sensa hiyo ambayo imepangwa kufanyika nchini Agosti 23, 2022. Maandalizi yanajumuisha utekelezaji wa sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi kwa kutumia mfumo wa utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa lengo la kuongeza ufanisi na kuipunguzia serikali gharama ya kufanya mazoezi matatu makubwa katika vipindi tofauti. Sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni ya sita kufanyika nchini baada ya kuasisiwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Sensa ya watu na makazi ni utaratibu mzima wa kupanga, kukusanya, kuchakata, kuchambua, kutathmini, kuchapisha, kusambaza na kutunza takwimu za kidemografia, kiuchumi, mazingira na kijamii za watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum. Lengo kuu la kufanya sensa ya watu na makazi ni kupata viashiria vya msingi kuhusu watu na hali ya makazi ambavyo vitasaidia kutunga sera, kupanga na kufuatilia mipango ya maendeleo ya kimkakati inayolenga kukuza ustawi wa nchi na watu wake. Aidha, matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yataisaidia serikali na wadau wengine kufuatilia na kutathmini malengo yaliyofikiwa katika kutekeleza mipango ya maendeleo iliyokusudiwa kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yatasaidia kupata viashiria vya msingi kwa ajili ya kupima utekelezaji wa mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2020-2021-22 hadi 2025-26, mpango wa maendeleo wa Zanzibar wa mwaka 2020-2021-22 hadi mwaka 2025-26, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, pamoja na kupata viashiria vya msingi vya kufanya maandalizi ya dira nyingine ya taifa ambayo mchakato wake unaendelea ndani ya serikali. Takwimu zitokanazo na sensa zitasaidia pia kupima na kutathmini utekelezaji wa ajenda za kikanda na kimataifa kama vile Dira ya Maendeleo ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ya mwaka 2050, Ajenda ya Maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063 na Ajenda ya Maendeleo Endelevu ya Dunia ya mwaka 2030. Kuna faida nyingi za kufanya sensa ya watu na makazi kwa kuwa hutumika kama rejea kwenye kutunga sera na mipango mbalimbali ya maendeleo kwa kutoa takwimu za idadi ya watu, hali ya makazi na masuala ya kijamii, kiuchumi na mazingira katika ngazi za chini za kiutawala. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kama zilivyo sensa nyingine zilizotangulia, itatoa majawabu katika mambo ya msingi yanayohusu watu kiafya, kielimu, kijamii, kimazingira na kiuchumi. Upimaji wa mipango mbalimbali ya serikali hutegemea taarifa zinazotokana aidha na sensa au tafiti ambazo chimbuko lake ni sensa ya watu na makazi. Faida nyingine ni pamoja na matokeo ya sensa hutumika kukokotoa wastani wa pato la mwananchi wa mwaka. Matokeo ya sensa hutumika katika kukadiria bajeti ya serikali ya kila mwaka. Hutumika katika kukokotoa uwiano kati ya pato la taifa na deni la nchi. Huwezesha kukusanywa kwa taarifa muhimu za kila mtu ndani ya nchi. Ukusanyaji wa taarifa katika kipindi kimoja ambapo hufanyika kila baada ya miaka 10 huwezesha kupatikana kwa takwimu hadi ngazi ya chini ya utawala. Maeneo ya kuhesabia watu hutumika kama fremu ya sampuli kwa ajili ya tafiti nyingine za kijamii.
Matokeo ya sensa hutumika kama takwimu za msingi kwa ajili ya kufanya makadirio ya idadi ya watu nchini zinazotumika kati ya sensa moja na nyingine. Hutumika pia kama rejea katika kutathmini na kuhakiki ubora wa matokeo ya tafiti mbalimbali, na taarifa za sensa hutumika kama gawio la viashiria vya kila mwaka vinavyotumika kupima na kutathmini malengo ya muda mfupi, wa kati na mrefu nchini. Tangu kuasisiwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, Tanzania imefanya sensa katika miaka 1967, 1978, 1988, 2002 na 2012. Sensa zote ambazo zimefanyika nchini ni muhimu, lakini sensa ya mwaka 2022 ina umuhimu wa kipekee kwa kuwa itatoa viashiria vingi zaidi vya kiuchumi, kijamii, kidemografia na mazingira katika ngazi ya chini kabisa ya utawala, yaani katika ngazi ya kitongoji kwa maeneo ya vijijini na mitaa kwa maeneo ya mijini. Kwa kuwa sensa ni zoezi la kitaifa, serikali imeunda kamati za sensa katika ngazi mbalimbali za utawala kwa lengo la kusimamia utekelezaji wa shughuli za sensa katika maeneo husika. Serikali imeunda kamati za sensa katika ngazi ya mkoa, wilaya, kata, kijiji na kitongoji au mtaa. Kamati hizi zinaongozwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya hadi masheha au wenyeviti wa vitongoji au mitaa katika utaratibu huo. Kamati ya sensa ya mkoa na wilaya zinawajumuisha pamoja na wajumbe wengine, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, pamoja na waheshimiwa madiwani au masheha, machifu na viongozi wa mila na desturi. Utekelezaji wa zoezi la sensa umegawanyika katika hatua kuu tatu ambazo ni hatua kabla ya kuhesabu watu, wakati wa kuhesabu watu na baada ya kuhesabu watu. Katika hatua ya kwanza ya kabla ya kuhesabu watu, utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 umefikia zaidi ya asilimia 80. Hatua hii inahusisha maandalizi yote ya sensa ya watu na makazi ambayo yamegawanyika katika maeneo makuu mawili. Maeneo hayo ni kazi ya utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu na uandaaji wa nyenzo, yaani madodoso ya sensa na miongozo yake, na kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kushiriki katika sensa yenyewe. Kazi ya kutenga maeneo ya kuhesabia watu imekamilika katika mikoa yote 31 kwa asilimia 100. Hadi kufikia tarehe 20 Aprili 2022, vitongoji vyote 64,318 na mitaa yote 4263 Tanzania bara imetengwa, sawa na asilimia 100 ya lengo. Kwa Tanzania Zanzibar, jumla ya maeneo ya kuhesabia watu 4313 kutoka katika shehia zote 388 yametengwa, ambayo ni sawa na asilimia 100 ya lengo. Madodoso yote pamoja na miongozo yote ya sensa ikijumuisha dodoso la sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi yamekamilika kwa asilimia 100 baada ya kuboreshwa kulingana na matokeo ya sensa ya majaribio, yaani pilot census, iliyofanyika mwezi Agosti 2021. Dodoso la sensa ya watu na makazi litakusanya taarifa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na taarifa za kidemografia na namba za simu, hali ya ulemavu kwa watu wote, uhamaji, vitambulisho vya utaifa, ujasiriamali na uhai wa wazazi, elimu kwa watu wenye umri wa miaka 4 au zaidi, shughuli za kiuchumi ikijumuisha shughuli ndogondogo zisizo rasmi kama za machinga na uchimbaji wa madini, umiliki wa ardhi na tehama, hali ya uzazi wa wanawake wenye umri wa miaka 10 na zaidi, vifo na vifo vitokanavyo na uzazi katika kaya, hali ya umiliki wa nyumba, vifaa au rasilimali na udhibiti wa mazingira, kilimo, mifugo, uvuvi na misitu na umiliki wa mashamba ya miti.
Aidha, sensa ya majengo itakusanya taarifa zifuatazo: aina na sifa ya jengo, idadi ya ghorofa, hali ya ujenzi wa jengo na ukaazi, ubora na matumizi ya jengo, namba ya mita, yaani luku za umeme, TANESCO na makadirio ya thamani ya jengo. Mifumo ya kapi kwa sensa zote ikijumuisha sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi imekamilika kwa asilimia 98. Mifumo yote ilifanyiwa majaribio ya awali, yaani pre-testing, na ilitumika wakati wa utekelezaji wa sensa ya majaribio iliyofanyika mwezi Agosti 2021. Shughuli zote za uchakataji wa taarifa za sensa zitafanyika katika jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma. Maandalizi ya kituo hicho yanaendelea ikiwa ni pamoja na kuweka miundombinu ya TEHAMA na ya kuhifadhia vifaa vya sensa. Mchoro unaonyesha namna ya kituo cha uchakataji wa taarifa za sensa utakavyokuwa baada ya kukamilika umeshaandaliwa. Maandalizi ya maeneo kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vya sensa mikoani yanaendelea. Hali kadhalika, mwezi Machi 2022, waangalizi wa ubora wa maandalizi ya sensa kutoka Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika walifika nchini na waliridhika kwa kiasi kikubwa na maandalizi yote ya sensa. Sambamba na waangalizi hao, waangalizi wengine kutoka ofisi ya sensa ya Marekani, US Census Bureau, nao walifika nchini mwezi Mei 2022. Tathmini ya wataalamu hawa ilionyesha kuwa Tanzania ipo tayari kufanya sensa kama ilivyoainishwa katika miongozo ya Umoja wa Mataifa. Mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ni nyenzo muhimu inayotumika katika kuelimisha na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa sensa na ushiriki wa wananchi katika kutoa taarifa sahihi kwa ajili ya maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Mkakati huo ambao ulizinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 14 Septemba 2021 umebainisha malengo na wajibu wa kila mdau katika kusaidia na kufanikisha utekelezaji wa sensa, ikiwa ni pamoja na waheshimiwa wabunge na wadau wengine wote. Vikao vya kamati za sensa ngazi ya taifa ambazo ni Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, Kamati ya Taifa ya Ushauri ya Sensa, Kamati ya Ushauri ya Ufundi ya Sensa na Kamati ya Wadau ya Sensa ambayo inawajumuisha sekta binafsi vimeendelea kufanyika kulingana na ratiba ya utekelezaji wake. Serikali imeendelea kufanya vikao na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha umma kuhusu sensa na upatikanaji wa rasilimali fedha, vifaa na huduma. Tarehe 8 Aprili 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi nembo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kutangaza rasmi kuwa tarehe 23 Agosti 2022 ni siku ya kufanya sensa. Aidha, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliiomba mihimili yote kushiriki kikamilifu kwa hali na mali katika kufanikisha sensa. Tarehe 5 Mei 2022, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitangaza rasmi kuanza kupokea maombi ya kazi za muda za makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi kupitia mfumo wa maombi wa kielektroniki. Hatua nyingine za kiutumishi zinaendelea kufanyiwa kazi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Aidha, mafunzo katika ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, tarafa yataanza rasmi mwezi Juni hadi Agosti 2022. Wajibu wa waheshimiwa wabunge katika kufanikisha sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa ambalo utekelezaji wake unahusisha viongozi wote kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya kitongoji, mtaa na shehia. Kwa mantiki hiyo, waheshimiwa wabunge wana wajibu wa kufanya mambo yafuatayo: kutoa elimu kwa umma katika majimbo yao ya uongozi kuhusu umuhimu wa sensa na kuwahamasisha watu wote kushiriki sensa kwa kutoa taarifa sahihi kwa makarani wa sensa, Kushiriki katika vikao vya sensa ngazi ya wilaya kuhakikisha kuwa zoezi la sensa linafanyika kulingana na ratiba na kwa ufanisi, na kushirikiana na serikali kwa kutoa ushauri wenye lengo la kujenga, kupunguza gharama na wenye tija katika kufanikisha sensa. Hatua zinazofuata katika maandalizi ya sensa ya watu na makazi. Katika kufanikisha maandalizi ya utekelezaji wa sensa ya watu na makazi, serikali inaendelea na kazi zifuatazo: Uhamasishaji umma ili kuongeza ushiriki kwenye zoezi la sensa hasa katika ngazi za chini za utawala, yaani kata, shehia, kijiji, mtaa na kitongoji. Kukamilisha mchakato wa ajira kwa makarani na wasimamizi wa sensa. Kufanya mafunzo katika ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, tarafa, shehia. Utafutaji wa rasilimali za sensa kutoka kwa wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi na kukamilisha taratibu za ununuzi wa vifaa vya sensa. Changamoto iliyopo ni uhitaji mkubwa wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ili kila mtu atakayelala nchini usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022 ahesabiwe na kutoa taarifa sahihi za kidemografia, kiuchumi na mazingira anayoishi. Kwa ujumla, maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yamefikia asilimia 80 na yanaendelea kama yalivyopangwa. Aidha, jukumu la msingi kwa waheshimiwa wabunge ni kuendelea kushirikiana na waheshimiwa madiwani na wananchi kwa ujumla kuhamasisha umma kutoa ushirikiano wa kutosha wakati makarani wa sensa watakapotembelea kaya zao. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.